Kutengeneza juisi yetu ya tikiti na tutakwenda kuweka matikiti kwenye blender. Tikiti ni tunda moja ambalo hata ukichanganya na kitu chochote kile ni tunda ambalo ni tamu sana. Kwa mimi nitaenda kutengeneza tikiti la maziwa, kwa maana ya kwamba tutaweka tikiti kama hivi, lakini sasa hapa nitawapa siri moja. Unaweza ukatumia ukatengeneza kama hivi, ukaweka mint ama ukaweka vanilla au ukaweka na condensed milk, na tikiti lako likawa, juisi yako ikawa ni tamu sana. Kwa hiyo tutakwenda kutengeneza juisi ya tikiti, maziwa pamoja na mint. Tutaweka tikiti letu kama hivi, na baada ya hapa nitakwenda kuweka maziwa. Baada ya kuweka maziwa, nitakwenda kuweka fresh mint kiasi, kisha tutakwenda kuisaga. Na mpaka hapa juisi yetu itakuwa ipo tayari. Sijaweka sukari kwa sababu tikiti tayari ina sukari, lakini kama utapendelea sukari zaidi unaweza ukaweka sukari na juisi yako ikawa nzuri kama kawaida. Kwa hapa nitakwenda kuweka kwenye jug na kuweka kwenye friji ili iweze kupoa, huku tukimalizia pishi letu la siku hii ya leo. Hapa kwenye bakuli nitatengeneza sauce moja nzuri sana ya kulia hii mtabak, ambayo nimeweka mayonnaise. Nitakwenda kuiba vitunguu kidogo tu. Kisha baada ya hapa nitakwenda kuweka vitunguu vya majani navyo. Tutakwenda kuweka na ndimu, lakini pia tutaweka na sweet chili sauce kiasi ili itupe ile ladha moja ambayo ni nzuri nzuri, pamoja na mustard kidogo ichachue. Kisha baada ya hapo tutaikoroga. Sauce yetu ipo tayari, ina rangi nzuri kabisa na ni tamu. Kwa baada ya hapa sasa tukienda kuangalia huu mtabaka wetu, tunaona nao upo tayari, umeiva mpaka chini na pia haujaganda kwenye pani yako, kwa maana iko tayari kuhamishwa. Sasa hapa nitachukua hizi manda zangu, sehemu yangu tayari ni safi. Tutachukua manda zetu vizuri kabisa. Tumeona kuwa mkataba wetu kwamba mtabaka wetu kwamba ni mpana, si ndio? Kwa kama ni mpana, basi tutakuwa na manda ambayo ni pana kiasi. Kwa tutatengeneza, tutachukua 4 kama hivi, na baada ya hapa tutakwenda kuzigundisha. Tutachukua ile gundi yetu ambayo ni ya sambusa, tumezoea tunafungaga nayo sambusa. Nitapaka vizuri kabisa, tutaiweka vizuri kabisa na tutaiacha kidogo mpaka ikauke, alafu ndo tuje tuweke yai letu.
Kisha baada ya hapa tutakwenda kuchukua ile manda yetu, I mean ile yai letu, na kwenda kuliweka katikati hapo vizuri. Na baada ya hapa sasa tutakwenda kuroll, si ndio? Kwa unajua yai ina kawaida ikicool inanywea. Kwa hapa nitasubiri kidogo iweze kunywea vizuri, maana bado ina ile temperature. Wakati tunasubiri inywee, mimi nitaweka na zile vitunguu. Na baada ya hapa nitasubiria kama nilivyowaambia kidogo tu, then tutaanza kusokota vizuri kabisa mpaka mwisho, na baada hapo tutaenda kukatakata. Wakati huku tunaendelea kusubiri, tunaweza tukaandaa mayai pembeni, ambayo haya mayai tutatutumia kama kufungia kama cutlets tunavyofunga. Then baada ya kuandaa mayai pembeni, nikaweka na mafuta yangu jikoni yakaendelea kupata moto. Kisha baada ya kuroll na kuikata vizuri, tutakwenda direct kuichoma. Wapenzi watazamaji wa Twende Jikoni, leo tunatengeneza mtabak. Ha? Mtabak ni bite moja nzuri sana na ina ladha nzuri mno, kwa maana ya kwamba mtabak wetu tulianza na kwanza kumarinate nyama, tukakanga mayai, tukaweka nyama, tukatengeneza caramelized vitunguu, baada hapo tukaisokota vizuri kabisa, na hapa tunakwenda kuchoma kwenye mafuta yetu. Kwa hatua ya kwanza tutakaofanya, na bila kusahau tulikuwa na juice moja ya tikiti, si ndio? Kwa hatua ya kwanza tutakwenda kufanya ni kwenda kuweka chetu kwenye mayai. Tutahakikisha kinakuwa coated vizuri na mayai kila upande taratibu tu. Na baada ya hapo tutakwenda kuweka kwenye mafuta. Lakini kabla ya kuweka kwenye mafuta lazima tupime kwanza mafuta yetu yamepata moto. Hapa tutasubiri mafuta yetu yapate moto vizuri, na baada ya hapo tutakwenda kuweka mtabak wetu kwenye mafuta kukaanga taratibu kabisa. Kwa baada ya kutoa kwenye yai letu vizuri, tutakwenda kuweka jikoni. Tutaenda kuikaanga kwa moto wa kawaida taratibu kabisa kila upande. Kwa tutafanya hivyo kwa vipisi vyote ambavyo ninavyo hapa. Tuhakikishe itaiva kila upande. Unaweza uka refry, kwa maana ya kwamba umekaanga mara ya kwanza, ukarudisha kwenye mayai, ukafanya tena mayai mara pili, koti ya pili, ukafanya koti ya tatu. Lakini mimi hapa leo nafanya tu koti moja.
Na mtabaka wangu utakuwa mzuri tu na rangi nzuri ya golden brown na utakuwa upo tayari. Hapa mtabaka wangu upo tayari, kwa nitakwenda kuutoa vizuri kabisa na kuweka kwenye sahani ama kichujio mafuta utakachokuwa nacho hapa nyumbani. Na hatua inayofuata tutakwenda kufanya dressing kwenye sahani na kwenda kuweka mezani ili tuweze kula pamoja na mgeni. Mgeni wangu wa siku hii ya leo sitamtajia hapa mbele, bali tutakwenda wenyewe kumuona. Hivyo basi kaa hapo hapo usiondoke, tukaribie mezani.